Shine Choir ikihudumu kwenye hema la Sauti Kuu ya Mfalme, kanisa lililopo Sai Pipeline, katika ibada ya Jumapili ya Pasaka inayoongozwa na Nabii Peter Tanzania, na hii ni kwaya inayomilikiwa na kanisa hili. Ndani ya ibada hii Nabii Peter Tanzania anatoa neno.
Amen.
Yesu Kristo huwatendi kwenye ibada za watu wanaopendana.
Miongoni mwa mambo yanayozungumzwa na nabii huyu ni kuhusu upendo na kujijengea tabia kutoa zaidi kuliko kupokea, akitoa mifano ya wachungaji walio wengi wanapenda zaidi kupokea kuliko kutoa, wakienda kinyume na Yesu Kristo ambaye alitoa uhai wake kwa ajili ya wanadamu.
Ni bora kutoa kuliko kupokea. Kanisani Mungu amekupa nafasi, ukiwa na fedha toa. Uko mtaani mtu ana shida toa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi nyumbani kwangu na kama watoto wa watu, na wakati mwingine natumia gharama kubwa sana kwa watoto wa watu, kwa watoto wa kwangu mimi. Lakini sijawahi ona Mungu akinipungukia katika yote.
Amen.
Sijawahi Mungu kuona ananipungukia. Natoa, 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 lakini sijawahi pungukiwa.
Amen.
Ameongeza kwa kusema kuwa anatamani kanisa la Hema ya Sauti Kuu ya Mfalme liwe mfano kwa waumini wake kutoa kwa wengine, kwa kuwa unapotoa ndipo unapokea zaidi.
So tunataka tuonyeshe mfano hapa madhabahuni leo, alafu baada ya wiki moja tunataka kanisa zima yaani kila mtu amguse mwenzake.
Amen. Amen. Amen.
Na watu wenye roho mbaya wanasema sina hela, alafu mimi sina hela, hela ndogo sana. We acha ushamba. Hakuna hela ndogo kwenye zawadi. Kwenye kutoa kwenye upendo hakunaga nipe ya kutolea.
Amen.
Kama nafikiri kwenye upendo hakuna tumia ya kutolea, hebu hiyo 10,000 yako ama 1,000 ama 200 ama whatever what you have, mpe rafiki yako sasa. Kama anasema pastor wewe umenitumia 10,000 basi mimi nakutolea. Anasema sasa hivi?
Hapana.
Watu wasio na upendo moyoni ndio wanasema kama nakutolea.
Amen.
Baby nitumie na kutolea ni uchawi wa asubuhi huo.
Amen.
Kutoka jijini Mbeya, mimi ni Anthony Komba, Big Star TV.